Mchungaji anakwambia leo ukipanda mbegu leo nakwambia zitaota.
Yes.
Unachukua sema, unasikia hata mchungaji anapiga shabaha. Nasikia hapa kuna mtu mmoja roho inamwambia toa, nyingine inamwambia acha.
Ndio.
Unasema ni Mungu, unachukua kote kote.
Yes.
Ukishakatoa mahubiri yanaanza. Hey, umetoa hela. Kumbuka kesho kutwa ni kodi ya nyumba. Unasema kwa jina la Yesu Mungu atanibariki.
Yes.
Halo?
Amen.
Wazinzi wanajua.
Ndio.
Wazinzi wanajua.
Yes.
Tena ukute mzinzi afu ni mwimbaji au muombaji.
Ndio.
Anakipiga tu magoti kuanza kuomba Mungu. Baba, kwa jina la Yesu nakuja kwako. Unasikia sauti, umezini wewe.
Ndio.
Baba, ninakuomba unisamehe. Unihurumie baba yangu. Nakuomba unihurumie. Unasema Mungu asante, Bwana umenisamehe. Unasikia huku hivi.
Yes.
Wewe ni mzinzi.
Ndio.
Unaanza tena. Halo?
Amen.
Wewe unazini sasa hivi. Nakwambia hivi, siku ukija kumaanisha kuokoka, utakuja unikumbuke.
Yes. Yes.
Ukiamua tu acha uzinzi, kuna neema, wewe acha.
Ndio.
Hiki kitu najua. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Nakwambia hivi, hata mtu ambaye hana pesa akianza tu kuomba, utasikia mahubiri yanaanza. Wewe maliza kuomba hapo, lakini ujue nauli ya kurudia huna.
Ndio.
Anaanza kwa jina la Yesu. Ninayo, ninayo, naomba mtu wa Mungu.
Amen. Amen.
Kama hajakukuta ndugu. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Usije ukamwona mtu njiani anaongea peke yake ukamcheka. Ndugu.
Yes.
Ndugu. Kuna mtu anahesabu vidole. Unachukua na weka. Unakuta hapo ni nini amenyauka. Sasa Mungu anahitaji ustawi.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna hela zingine unazikuta mfukoni kwako juu umeziweka lini?
Yes.
Kuna hela zingine unazikuta kwenye pochi yako juu uliziweka lini? Hao ndio maisha tunahitaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani utukufu hata utukufu.
Yes.
Utukufu hata utukufu.
Ndio.
Hadi umekaa tu hapo unaangalia tu uthibitisho. Nani kaweka?
Yes.
Unasikia tu nimekulipa kadeni kako tusijaliane tena. Huko ndo kustawi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Au ndio maisha ambayo tunahitaji wana wa Mungu.
Amen. Yes.
Ili kwa dunia nzima wana wa Mungu kokote mlipo, pokea kustawi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kustawi kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea mwana wa Mungu kustawi kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ehe. Soma.
Ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 22. Ni wewe, e mfalme, uliyekuwa na kupata nguvu.
Uliyekuwa na kupata nguvu.
Amen.
Wewe ambaye bado hujakuwa kiuchumi, haujakuwa kielimu, hujakuwa kimahusiano, Mungu akupe kukua na upate nguvu ya pesa, upate nguvu ya mali, upate nguvu ya vitu vya thamani kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen. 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 Amen.
Mungu akupe kustawi hii siku leo, ikawe ni siku yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea kustawi kwa jina la Yesu. Pokea kustawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kustawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sehemu zozote utakapogusa pastawi kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Ehe.
Maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia.
Zaburi 25, Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili.
Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili, na inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni,
Ehe. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele.
ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka
Kama milima ilivyozunguka Yerusalemu,
ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake, tangu sasa na hata milele.
Bwana akakuzunguke kwa jina la Yesu. Bwana akakuzunguke tangu sasa na hata milele kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Watoto wako akazungukwe na Bwana kwa jina la Yesu.
Yes, napokea kwa jina la Yesu.
Maisha yako akazungukwe na Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila kitu chako ikazungukwe na Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Familia yako ikazungukwe na Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Kazi za mikono yako zikazungukwe na Bwana kwa jina la Yesu.
Ndio.
Bwana ni mwema.
Ndio.
Bwana akakuzunguke.
Amen.
Unapoingia na unapotoka, Bwana akakuzunguke.
Amen.
Unapoingia na unapotoka, Bwana akakuzunguke.
Amen.
Ehe.
Maisha.
Kweli jamani,
Amen. Amen.
tamu.
Yes.
WamtumainioBwana ni kama mlima Sayuni.
Ndio.
Nisome kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Mithali 3:1-6 na inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu,
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako ushike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku.
maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Mungu akupe miaka ya uzima na amani kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Mungu akupe miaka ya uzima na amani.
Yes.
Nimejifunza vitu vingi sana kwa kuwa nimesaidia watu wengi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni mwaka 16 nafanya huduma. Kwa tofauti tu na kipawa ambacho Mungu amenipa, kuna ile kitu inaitwa uzoefu wa kazi.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza nikakwambia neno moja huku nacheka. Uking'ang'ania, labda nimekukataza jambo, uking'ang'ania huwa nakuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini madhara jua tu utakutana nayo.
Amen.
Kuna mama mmoja alikuwa anashika wagonjwa, wale watu ambao wanaombea.
Ndio. Yes.
Ilikuwa ni timu kabisa kule Dodoma. Yule mama alikuwa ni mwalimu.
Ndio.
Siku kashika watu, nilikuwa nikimaliza kuhudumia watu, wakati wengine wanafundisha imani, mimi naendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kimaliza nakuja kuna nilikuwa nafanya huduma masaa 24 kila siku za wiki. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Kilichotokea nikaambiwa huyu mama na wenzake kesho aje. Mimi nikamwambia kesho uje kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni maombi ya Alhamisi.
Yes.
Ule muda wa maombi ilikuwa ni saa, tunaanza saa 9 mpaka saa 11.
Ndio.
Muda ulipofika, yule mama akasema ngoja nikamsalimie rafiki yangu. Hello.
Amen.
Ali muda wa kuja kanisani, yeye akauchukua akampa rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati anakwenda amepanda boda, kuna gari ilitoka kule ikawafuata ikafika ikampush. Mtoto akaruka akajipiga kwenye mavyuma akafia pale pale.
Ndio.
Yule mama akapasuka kichwa, chubuko, kwa sababu boda ilimburuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupo kwenye maombi, mimi nikamuulizia mama fulani yuko wapi, lakini moyo unashtuka.
Ndio.
Mmoja akaniambia alisema anakwenda kumtazama rafiki yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapaita Mkonze kule. Nikasema muombeeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda huo huo tujamaliza, taarifa inakuja, mwalimu amepata ajali, ajitambui na mtoto wake amefia pale pale. Mimi nikaingia magotini kumuuliza Mungu, mbona hukuniambia?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia nilikuambia, ndio maana nikakwambia aje kwenye ibada.
Maombi. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.